Nikiwa ninaomba, ninamwambia Bwana, kazi hii imekuwa nzito, maana watu wako wamenyamaza. Kama wamenyamaza, basi wewe ndio umenyamaza ndani yao. Ndipo alipoanza kunijibu kwa hasira kali. Kwanza nikaletewa kitabu kiliandikwa wenye haki, alafu juu ya cover yake ilichorwa ramani ya Tanzania, lakini kimeandikwa wenye haki na ufalme wa Mungu. Kilipofunuliwa kwenye gamba la ndani, naliona hicho kitabu kilikuwa kimeandikwa Torati ya Rohoni. Ndipo nikaona wenye haki wengi maelfu wakaja wakakishika kile kitabu, nao wakakikanyaga chini kile kitabu kilichoandikwa Torati ya Rohoni na wenye haki. Sasa wakiwa wanakikanyaga, kisha nikaona watu wa nchi wakainuka, wakaanza kukigawana kwa kukishindania, wakawa wanakichana. Nilipotokea nilipiga mayowe na kelele kwa uchungu, nikiwalilia wenye haki na watu wa nchi. Wenye haki kukikanyaga kitabu kile na watu wa nchi kukishambulia na kukichana. Nikawa napiga kelele nikasema, msifanye uovu huu na chukizo hili, maana mtaleta laana kubwa na maangamivu makubwa juu ya taifa. Msifanye hivyo. Lakini walinigeukia wale watu, wakanitazama, kisha wakanicheka. Wakiwa wanacheka, nikapiga magoti nikaanza kulia mbele yao, nikikililia kile kitabu kilichoandikwa Torati ya Rohoni, kikiwa na bendera, kikiwa na ile ramani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nililia kwa uchungu mkubwa. Ndipo nilipoona mwanamke mmoja na mwanaume mmoja walikuja wakanishika, wakaniambia, inuka mtumishi. Nami nilipoinua uso wangu na macho yangu kuwatazama, walikuwa wanalia kwa sababu ya watu wale. Nikawauliza wale watu wawili, kwa nini watu wenye haki wamefanya hivi? Ndipo yule baba akaniambia, mtazame yule, atakwambia yote kwa nini wamefanya hivi. Naye akanisogelea, akaweka mkono wake begani kwangu, kwenye bega la upande mkono wa kuume. Akaniambia, usilie tena, kwa sababu machukizo haya yamefika mbele zangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Neema ya Yesu yatosha. Neema ya Yesu yatosha. Mathayo 16. Mathayo 16 mstari wa 13.
Mathayo 16 mstari wa 13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wakasema, wengine hunena u Yohana Mbatizaji, wengine Eliya, wengine Yeremia, au mmojawapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akawaambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. 19. Nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Petro wa kwanza sura ya 4. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Petro wa kwanza sura ya 4 mstari wa 17. Biblia inasema hivi. Tukianzia mstari wa 14 mpaka 17 inasema, mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu, kwa kuwa Roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwizi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine. Lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo, asione haya, bali amtukuze Mungu katika jina hilo. 17. Kwa maana wakati umefika wa hukumu kuanzia katika nyumba ya Mungu, na ikianzia kwetu sisi, mwisho wao wasiotii injili ya Mungu utakuwaje? Bwana Yesu asifiwe. Usiku nikiwa naomba na kumlilia Mungu kwa ajili ya kufanikisha kazi ya injili kijijini, yaani maana yake nikimlilia kumwambia Bwana, sadaka imekwama, maana umeshindwa kunipa. Ndivyo mimi nilienda kwa lugha hiyo, kwa sababu nitasemaje? Maana mimi si Mungu ndiyo huwahimiza wanadamu ili mimi nipate kwao. Kwa hiyo kama wanadamu hawajanipa, maana yake Mungu hajanipa. Kwa hiyo nikiwa namlilia, ninamwambia Bwana, kazi hii ninaiona nzito na ngumu na kutokuendelea kuifanya.
Usinishangae kwa nini nilikuwa naomba hayo maneno. Nilifika mahali nikaomba kwa sababu ya ugumu. Nikiwa ninaomba, ninamwambia Bwana, kazi hii imekuwa nzito, maana watu wako wamenyamaza. Kama wamenyamaza, basi wewe ndio umenyamaza ndani yao. Ndipo alipoanza kunijibu kwa hasira kali. Kwanza nikaletewa kitabu kiliandikwa Wenye Haki, alafu juu ya cover yake ilichorwa ramani ya Tanzania, lakini kimeandikwa Wenye Haki na Ufalme wa Mungu. Kilipofunuliwa kwenye gamba la ndani, naliona hicho kitabu kilikuwa kimeandikwa Torati ya Rohoni. Ndipo nikaona wenye haki wengi maelfu wakaja wakakishika kile kitabu, nao wakakikanyaga chini kile kitabu kilichoandikwa Torati ya Rohoni na wenye haki. Sasa wakiwa wanakikanyaga, kisha nikaona watu wa nchi wakainuka, wakaanza kukigawana kwa kukishindania, wakawa wanakichana. Nilipotokea nilipiga mayowe na kelele kwa uchungu, nikiwalilia wenye haki na watu wa nchi. Wenye haki kukikanyaga kitabu kile na watu wa nchi kukishambulia na kukichana. Nikawa napiga kelele nikasema, msifanye uovu huu na chukizo hili, maana mtaleta laana kubwa na maangamivu makubwa juu ya taifa. Msifanye hivyo. Lakini walinigeukia wale watu, wakanitazama, kisha wakanicheka. Wakiwa wanacheka, nikapiga magoti nikaanza kulia mbele yao, nikikiriria kile kitabu kilichoandikwa Torati ya Rohoni, kikiwa na bendera, kikiwa na ile ramani ya Tanzania. Bwana Yesu asifiwe sana. Nililia kwa uchungu mkubwa. Ndipo nilipoona mwanamke mmoja na mwanaume mmoja walikuja wakanishika, wakaniambia, inuka mtumishi. Nami nilipoinua uso wangu na macho yangu kuwatazama, walikuwa wanalia kwa sababu ya watu wale. Nikawauliza wale watu wawili, kwa nini watu wenye haki wamefanya hivi? Ndipo yule baba akaniambia, mtazame yule, atakwambia yote kwa nini wamefanya hivi. Naye akanisogelea, akaweka mkono wake begani kwangu, kwenye bega la upande mkono wa kuume. Akaniambia, usilie tena, kwa sababu machukizo haya yamefika mbele zangu na wakati wangu umewadia. Nitayatenda niliyoyakusudia. Nami nikaonyeshwa eneo lililokuwa wazi. Nikaona watu waliokuwa wamevaa, lilikuwa kundi la watu waliokuwa wamevaa mavazi mekundu na wengine walikuwa wamevaa mavazi ya bluu. Nikiwa natazama, nikaona watu wawili waliosimama nje.
Nao wakawa wanawatazama sana wale waliokuwa wakiwa kwenye ile eneo kama uwanja. Walipowatazama sana, nikaambiwa watazame watu hawa. Nami nikaona kitu kilichotengenezwa kwa duara, kilikuwa na kioo kwa mbele. Akaja mtu akiwa amekishika, kumbe nayo ilikuwa ni saa. Ile saa ilikuwa ndani ya lile liduara ikizunguka kwa spidi. Ilipofika kwenye sifuri, ile sifuri ikasimama. Iliposimama ndipo wale watu, mmoja akasimama upande wa mashariki na mwingine akasimama upande wa magharibi. Mwenye nguo ya bluu alisimama upande wa mashariki, na kile kikundi walichokuwa kwenye nguo hizo wakafuatana na yule mwenye nguo ya bluu. Alafu mwenye nguo nyekundu akasimama naye upande wa magharibi, na lile kundi la wale watu waliofuatana naye wakafuatana wote kwenye upande uelekeao magharibi. Bwana Yesu asifiwe. Maono haya niliyaona leo, nikaambiwa niyashuhudie na mpate kuyasikia. Uovu tulioutenda wenye haki na sababu. Nami nikauliza, katikati alionekana mtu kama wale wachezeshao mipira ulimwenguni, naye alisimama katikati ya lile eneo lililofananalo na uwanja, na wale watu wawili wakiwa nje ya lile eneo, nao walisimama. Upande mmoja alisimama upande wa wale waliokuwa wamevaa nguo ya bluu, na mmoja alisimama upande wa wale waliokuwa wamevaa nguo nyekundu. Lakini wale wawili walifanana mavazi yao. Haleluya. Ndipo yule wa katikati akasubiri amri yao waliokuwa nje ya ule uwanja. Ndipo nikauliza yule aliyenishika begani kwangu, hiki walichokifanya wenye haki maana yake ni? Na hawa waliosimama kwenye ile eneo la wazi maana yake nini? Akaniambia hivi, yale uyaombayo hapa yamejibiwa, kwamba nalisema nao watu hawa, nalisema nao usiku na mchana, watu wangu wenye haki katika nchi hii, nikiwashuhudia mambo yangu yahusuyo ufalme, naliwaagiza wayatende kwa uaminifu, lakini hawakuyatenda kama nilivyotaka. Wakati wao umefika na hasira ya Mungu kwa kufunuliwa kwao. Ngoja nikufunulie hapa, alinileta hapa mwana wa Mungu. Yeremia sura ya 44 mstari wa kwanza nasema hivi: neno lililomwijia Yeremia katika habari za Wayahudi wote waliokaa katika nchi ya Misri, waliokaa Migdoli na Tahapanesi na Nofu na katika nchi ya Pathros, kusema, Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi, ninyi mmeona mabaya yote niliyoleta juu ya Yerusalemu na juu ya miji yote ya Yuda, na tazama, ni ukiwa leo, wala hapana mtu akaaye ndani yake, kwa sababu ya uovu wao waliotenda ili kunikasirisha. Kwa kuwa Walikwenda kufukiza uvumba na kuwatumikia miungu mingine ambao hawakuwajua wao wala ninyi wala baba zenu. Tena nalituma kwenu watumishi wangu wote manabii, nikiamka mapema na kuwatuma nikisema, basi ninyi msifanye chukizo hili linichukizalo. Lakini hawakusikiliza wala hawakutega masikio yao ili wageuke na kuacha uovu wao, wasifukizie uvumba miungu mingine. Kwa sababu hiyo ghadhabu yangu na hasira yangu zilimwagika, nazo zikawaka katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, na miji hiyo imeachwa ukiwa na kuharibika kama ilivyo leo. Basi sasa Bwana Mungu wa majeshi, Mungu wa Israeli, asema hivi: kwa nini mnafanya uovu huu mkubwa juu ya nafsi zenu wenyewe, mkajikatilia mbali mwanaume na mwanamke, mtoto mchanga na anyonyaye, mtoke kati ya Yuda, msijiachie mtu abakie, kwa kuwa mnanikasirisha kwa matendo ya mikono yenu, mkazifukizia uvumba miungu mingine katika nchi ya Misri mliokwenda kukaa ugenini, mpate kukatiliwa mbali na kuwa laana na aibu katika mataifa yote ya dunia. Je, mmeusahau uovu na laana na aibu? Mmeusahau uovu wa baba zenu na uovu wa wafalme wa Yuda na uovu wa wake zao na uovu wenu na wenyewe, uovu wenu wenyewe na uovu wa wake zenu waliotenda katika nchi ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu? Hawakunyenyekea hata leo, wala hawakuogopa, wala hawakuenda katika nchi sheria yangu, wala katika amri zangu nilizoweka mbele zenu na mbele ya baba zenu. Basi kwa sababu hiyo Bwana wa majeshi Mungu wa Israeli asema hivi: tazama, nitauelekeza uso wangu juu yenu, ili niwaletee mabaya hata kukatiliwa mbali Yuda yote. Nami nitawatwaa mabaki ya Yuda walioelekea nyuso zao kuingia nchi ya Misri, wakae huko, nao wataangamia wote. Pia wataanguka katika nchi ya Misri, wataangamia kwa upanga na kwa njaa, watakufa tangu wadogo hata wakubwa kwa upanga na kwa njaa, nao watakuwa apizo na ajabu na laana na aibu. Kwa maana nitawaadhibu kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni, hata katika watu wale wa Yuda waliosalia, waliokwenda nchi ya Misri ili wakae huko. Hapatakuwa na mtu yeyote atakayepona wala atakayesalia. 15. Ndipo watu wote waliojua ya kuwa wake zao walifukizia uvumba miungu mingine, na wanawake wote waliosimama karibu, mkutano mkubwa, yaani watu wote waliokaa katika nchi ya Misri, katika Pathros, wakamjibu Yeremia kusema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana sisi hatutakusikiliza, lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika kinywa chetu, katika vinywa vyetu.
Kufukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu na wafalme wetu na wakuu wetu katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu. Maana wakati huo tulikuwa na chakula tele na kufanikiwa, wala hatukuona mabaya. Lakini tulipoacha kumfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji, tumepungukiwa na vitu vyote na kuangamizwa kwa upanga na kwa njaa. Nasi tulipomfukizia uvumba malkia wa mbinguni na kumimina sadaka za vinywaji, je, tulimfanyizia mikate ili kumwabudu na kumiminia mamiminiko waume zetu wasipokuwapo? Ndipo Yeremia akawaambia watu wote, wanaume na wanawake, yaani watu wote waliompa jibu lile kusema, uvumba mlioufukizia katika miji ya Yuda na katika njia kuu za Yerusalemu, ninyi na baba zenu, wafalme wenu na wakuu wenu na watu wa nchi, je, Bwana hakuwakumbuka watu hao? Hata tukiishia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Nikaambiwa hivi, yale yote niliyokutuma wameyasikia, lakini waliyapuuza na kuyakanyaga chini. Akaniambia, jinsi ulivyoona kitabu hicho kilichoandikwa Torati, Torati ya rohoni, ni maneno yangu ambayo yamesikika katika nchi hii, kwa kuwa hawakuyatii. Nami niwatazamavyo ni watu niwaonavyo wakanyagao maneno yangu na kukikanyaga kitabu cha Torati cha rohoni miguuni pao. Akasema kila asiyoyatii mwanadamu humtazama kuyakanyaga maneno hayo. Akasema sasa kwa kuwa wametenda hivi, akaniambia umeona huo hao watu walioko kwenye hilo eneo la wazi? Nikasema naam. Akasema hao ni malaika wale ambao waliotumwa kupeleleza haki juu ya wenye haki. Bwana Yesu asifiwe. Akasema ulioona wamevaa nguo nyekundu ni wana wa uharibifu katika ulimwengu wa giza, na uliowaona wamevaa nguo ya bluu walio upande wa mashariki ni wana wa nuru katika ulimwengu wa nuru. Huyo aliyesimama katikati ni mwamuzi wa mashariki ya mbali katika upande wa nchi nzuri, naye amesimama. Hiyo saa uliyoiona wakati wa nchi haupo, maana umeamriwa. Akasema hivi, wakati mliopewa kuyaboresha malango umeisha, si nilisema nanyi? Angalia anavyosema ili mpate kunielewa, watumwa wa Bwana, si mimi bali ni Bwana. Yeremia 44, hapa ndipo alipofunua yote haya. Mstari wa 3 nasema, kwa sababu ya uovu wao waliotenda ili kunikasirisha, kwa kuwa walikwenda kufukizia uvumba na kuwatumikia miungu mingine ambao hawakuwajua wao wala ninyi wala baba zenu.
Tena nalituma kwenu watumishi wangu wote manabii, nikiamka mapema na kuwatuma nikisema, basi ninyi msifanye chukizo hili linichukizalo. Bwana Yesu asifiwe. Akasema jinsi alivyokuwa akijifunua usiku na mchana, akiwafunulia watumishi wake aliyowatuma, akiwaambia jamani, rudini, hawakusikia. Akasema usilie tena, usiomboleze tena kwa ajili ya haya, lakini nenda ukawaambie hivi, muda wao uliobaki ni sifuri. Amri ya mwisho inasubiriwa, ili kila mtu amepewa nafasi moja, upande wa giza na upande wa nuru. Ndio akaniambia hivi, ni sawasawa na watu wachezao penati uwanjani, ndivyo walivyocheza, walivyobakiza kanisa langu na watu wa ulimwengu wa giza. Ulimwengu wa giza wamebakiza tendo moja tu, ndilo litakaloamua nchi iende wapi. Na ulimwengu wa nuru nao wamebakiza tendo moja tu ambalo litakaloamua nchi iwe wapi. Nikasema Bwana, sijaelewa maana yake. Maana aliposema usiwaomboleze, nilianguka nikawa kama mtu niliyekufa. Nami nikauliza Bwana, kama tusipoomboleza nani aweza kusalia? Je, Mungu, hapa ndipo ulipofikia kwetu? Akasema kwa sababu watu wenye haki wameiruhusu dhambi na uovu ukaifunika nchi. Nikasema si watu wenye nchi ndiyo waovu? Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, kilichosababisha wakati namlilia Mungu kuhusu jambo la utoaji wa sadaka kwa ajili ya nchi umekwama. Kwa hiyo nikamlilia, wakati namlilia, haya ndiyo aliyokuja kunijibu kwamba alisema na watu lakini masikio yao yameziba. Sasa haya ndiyo yaliyofunuliwa. Akasema hivi, watu wenye haki ndiyo walioruhusu dhambi kuzaa uovu na uovu kuonekana juu ya Mungu mbele zake. Akasema nchi itapigwa kwa sababu ya wenye haki kuruhusu uovu kuingia, kuiruhusu dhambi ili dhambi izae uovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema hivi, yani kete tuliyopewa, angalia, ni hizi siku mbili zilizobaki. Yani hizi siku mbili, unaona tuna siku mbili tu, halafu hakunako kitu kinachoendelea kwenye ile kongamano, maana hakunako, kwa sababu sadaka inayotakiwa kwenda kuteketezwa ili kwa ajili ya nchi imekwama. Yani watu, mimi nimeambia hivi, Bwana amesema nao wakayakanyaga maneno yake, wakiziangalia hali zao, wakisema sisi sasa hivi hatuna kila kitu. Sasa watu walioko uwanjani wanasubiri amri ya mwisho. Amri ya mwisho baada ya hizi siku mbili, hatujui kitakachotokea, na mimi sijui, ila tu yaliyofunuliwa ni haya. Kwa hiyo maamuzi ya kuyachukua maneno ya Torati niliyoiona inakanyagwa, manake yale maneno ya Bwana watu wakayapokea, wakasema Mungu hutokea wakati wa mwisho, basi twaweza kuokolewa. Sisemi hivi ili niwatishe, kwa Kwa sababu hata kama mkitoa halafu Mungu akaamua kupiga atapiga. Hata msipotoa Mungu akiamua kuokoa ataokoa. Hivyo tu. Maamuzi yote yako kwake. Kwa hiyo mimi ninachokisema ni kila anachokifunua. Sasa angalia. Akasema hivi, wana wa haki, maana yake wana wa nuru, wameruhusu dhambi kuwa na nguvu ili uovu uwe mkubwa. Tusema mbona hatukuelewi vile? Tusema ngoja nifunue, ngoja nikusomee hapa. Mwanzo sura ya 6. Hapa ndo msingi wa kanisa ulianziaga. Yaani angalia, Mwanzo ni msingi wa watakatifu walioanzia duniani mpaka sisi. Kwa hiyo sisi mwanzo wetu uko kwenye Mwanzo. Ngoja tuangalie wenzetu, nini kilitokea? Kwa nini dunia iligharikishwa kwa maji? Kwa nini dunia ilipigwa maji? Je, ni wenye dhambi kutokumjua Mungu juu ya nchi wakati ule, au wenye haki kutokujua kusudi lao walilopewa wakati wa nchi ya wakati ule? Sasa angalia Mwanzo sura ya 6 mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa wanadamu walipozidi usoni pa nchi, na wana wa kike walizaliwa kwao, wana wa Mungu waliwaona hao binti za wanadamu ya kuwa ni wazuri, wakajitwalia wake wowote waliowachagua. Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama tu, basi siku zake zitakuwa miaka 120. Sasa twende hapo Warumi sura ya 5. Warumi sura ya 5 mstari wa 18. Basi tena kama kwa kosa moja watu wote walihukumiwa adhabu, kadhalika kwa tendo moja la haki watu wote walihesabiwa haki yenye uzima. 19. Kwa sababu kama kwa kuasi kwake mtu mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye dhambi, kadhalika kwa kutii kwake mmoja watu wengi waliingizwa katika hali ya wenye haki. 20. Lakini sheria iliingia ili kosa lile liwe kubwa sana, na dhambi ilipozidi neema ilikuwa nyingi zaidi. 21. Ili kwamba kama vile dhambi ilivyotawala katika mauti, hivyo hivyo kwa njia ya haki neema itawale hata uzima wa milele kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Sasa mnisikilize. Biblia inasema hivi, tumeokolewa kwa neema. Tumeokolewa kwa neema kwa njia ya imani. Kwa hiyo kama tumeokolewa kwa neema, basi kazi ya neema ni kustiri wingi wa dhambi, ili waliookolewa kwa neema wastahili kusimama mbele za Mungu. Narudia tena. Nasema hivi, Biblia inasema tumeokolewa kwa neema. Dhambi inapokuwa nyingi, Inapokuwa nyingi, ndipo neema inakuwa nyingi zaidi. Sasa angalia, kinyume chake, dhambi, neema inapokuwa ndogo, dhambi inakuwa nyingi zaidi. Tuko sawa sawa? Nasema hivi, kama tumeokolewa kwa neema, maana yake kazi ya neema ni kuificha dhambi ili waliookolewa kwa neema wasiadhibiwe. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema hivi, Biblia iliificha, Biblia inaonyesha ile neema inaificha dhambi, inaificha dhambi ili uovu ulioko juu ya watu usije ukaonekana mbele za Mungu. Angalia Waebrania sura ya 12:14. Waebrania 12:14. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemuona Bwana asipokuwa nao. 15. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua na watu wengi, wakatiwa unajisi kwa hilo. Mtu asiipungukie ile neema. Kwa hiyo neema ikipungua, uchungu huwa unafunuliwa na dhambi. Nasema hivi, uchungu hufunuliwa na dhambi. Sheria ya dhambi inapoitambua dhambi kama kosa, uchungu huingia kwa watu. Ule uchungu ukiingia, kazi ya uchungu huzaa uovu. Uovu. Bwana Yesu asifiwe. Narudia, nasema hivi, wakati Mungu amemwambia Eva utazaa kwa uchungu, ni kwa sababu ya kosa la mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo dhambi ilipoingia ulimwenguni, uchungu ukapata nafasi. Uchungu ulipopata nafasi ukazaa uovu. Sasa Biblia inasema mtu asiipungukie neema ya Mungu ili uchungu usije ukainuka ukawasumbua watu. Kwa hiyo Mungu alichokifanya ni kuidhibiti dhambi isije ikazaa uchungu ndani ya watu, ni kuiwekea neema iliyowaokoa Ili uzima uwatawale ndani yao, mauti isije ikapata nafasi. Nasema hivi, tunaenda taratibu, kwa pengine lugha yangu pengine huwa inakuwa ngumu kidogo kuielewa, lakini ndio maana narudia rudia hilo eneo ili upate kuelewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Na Roho Mtakatifu aliyoko ndani yako, wewe usikiae akusaidie. Narudia, nasema hivi, wakati huu dhambi au uovu umefunuliwa, uovu wa watu kuabudu miungu, uovu wa watu kumwaga damu, uovu wa watu kutenda mabaya, uovu. Dhambi inapotawala, dhambi huzaa uovu wa kila namna. Uovu, dhambi inapotawala. Kwa hiyo dhambi ikidhibitiwa, uovu unakuwa hauonekani mbele za Mungu. Ijapokuwa dhambi inakuwepo, inakuwa haina nguvu kwa Mungu. Kwa nini? Kwa sababu dhambi ilihukumiwa katika mwili. Kwa hiyo ilipohukumiwa, maana yake iliwekewa limit na Mungu ili isiwe na nguvu kwa wana wa Mungu waliomwendea Yesu Kristo. Kwa hiyo wana wa Mungu walichowekewa, wakawekewa neema ili dhambi iendelee kuzoofika juu ya wana wa Mungu. Tuko sawa sawa? Kwa hiyo wana wa Mungu wanapoiacha ile neema, ile dhambi inahuika. Ikishahuika ndipo inapoanza kuzalisha uovu. Kwa hiyo uovu utakaozaliwa, kuna uovu wa aina nyingi unaweza kuzaliwa, mwingi sana. Watu kujichukulia mamlaka, watu kuabudu miungu, watu kuuana, watu kutekana, vyovyote vile. Huo ni uovu. Hasa ule uovu ndani yake huzalisha kosa. Kosa huzalisha mauti. Narudia, nasema hivi, yanapotendeka yale yanayotendeka mbele za Mungu yanakuwa kosa, maana yanatendeka nje na matakwa yake na kanuni yake na kusudi lake. Kwa hiyo wanapoyatenda yanakuwa kosa. Lile kosa ndani yake huzaa mauti. Kwa hiyo mauti huzalishwa, sababu yake ni dhambi. Kwa hiyo Mungu alipoona amewaokoa kwa neema, akawawekea neema ili neema idhibiti dhambi kuzalisha uovu. Kwa hiyo kama juu ya nchi kuna uovu, maana yake waliowekewa neema wameiacha neema. Ndiyo maana uchungu umeinuka ndani. Sasa cheki, wana wa Mungu walikuweko juu ya nchi, na Mungu hakuwahi kufunua neno kwamba hatashindana na roho yake na mwanadamu, mpaka siku wana wa kike walipozaliwa juu ya nchi, wana wa Mungu wakaingia, maana yake wakafungua mlango wa uovu kwenda kwa wana wa wanadamu. Narudia, nasema hivi, waliosababisha ulimwengu upigwe kwa maji si watu wa nchi waliokuweko juu ya nchi, bali wana wa Mungu waliokuweko wakati huo ndio waliofungua mlango kwa wanadamu, dhambi ya wanadamu ikaonekana, ikaiharibu nchi. Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, narudia tena, kilichosababisha, kwa sababu hiki ndicho nilichokuwa Ninaendelea kufunuliwa katika maelezo yote na ushuhuda niliyokufunulia. Tuko sawa sawa? Katika ushuhuda niliyokufunulia. Unajua kwa nini? Yaani sina hata nguvu sasa hivi ya kulielezea swala la kutoa sadaka, kwa sababu tuko kwenye penalty. Kwa hiyo ukiamua tutaingua penalty tufunge, ni wewe. Ni wewe. Tukiamua tunyamaze, ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kiufupi tu kwamba sadaka haipo. Niliyoishuhudia juzi juzi ile ni ile ile, haijaongezeka. Kwa hiyo haipo. Kwa hiyo kama haipo, hatujui kama kongamano litasimama hiyo kesho kutwa, hatujui. Kwa hiyo ni wewe. Sisikii nguvu ya kutolea maelezo, ila tu na kushuhudia sasa kinachokuja nilichokiona, ili kwa namna hii tukiamua tudhibiti kinachokuja, maamuzi ni ya kwetu. Ndio maana wale watu wamesimama kusubiria penalty ya mwisho. Kwa hiyo baada ya siku mbili hizi zilizopo mbele yetu, yani kesho Jumanne na Jumatano, maana lilitakiwa kongamano lianze Alhamisi kesho kutwa tarehe 3. Kwa hiyo tuna siku mbili za maandalizi. Kwa hiyo ikitokea kati ya leo kesho hiyo sadaka, basi tarehe 3 linasimama kongamano. Isipotokea basi hiyo kesho kutwa halitakuwepo. Jibu tu ni hilo. Sasa mimi nimeagizwa nikufafanulie ili uamue wewe kanisa kutenda au kutokutenda. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia, wakati wana wa wanadamu kabla hawajaanza kuzaliwa, walianza kuzaliwa wana wa Mungu. Ndivyo ukisoma maandiko ndivyo yanavyotuonyesha kwamba wana wa wanadamu walipoanza kuongezeka juu ya nchi, wana wa Mungu wakawaona. Kwa hiyo walikuwepo wana wa Mungu kwanza, lakini uovu wao haukuonekana. Okay, walipozaliwa wana wa wanadamu, wala uovu wao haukuonekana mpaka wana wa Mungu walipoondoka upande waliowekwa wakaingia upande wa wanadamu. Walipoondoka kwenye upande wao wakaingia upande wa wanadamu. Sasa angalia, wana wa wanadamu hawakuonekana. Kilichoonekana ni dhambi na uovu wa wanadamu ndio ulionekana. Sababu iliyosababisha ni wana wa Mungu kuingia kwa wana wa wanadamu. Kwa hiyo walipoingia kwa wana wa wanadamu, wao hawakujua kwamba wameenda kusababisha uovu wa wanadamu kufunuliwa. Kwa hiyo waliosababisha uovu kuonekana mbele za Mungu mpaka wakapigwa maji ni wana wa Mungu kufungua mlango. Nasema hivi, kama Biblia inasema tumeokolewa kwa neema, na sisi neema hiyo tumepewa, na halafu tukawekwa chini ya hiyo neema kama maandiko yanavyosema. Kwa hiyo tukishaiacha ile neema, angalia, tukishaiacha neema uchungu unainuka. Kwa hiyo uchungu kazi yake hufunuliwa na dhambi. Sasa cheki, baada ya dhambi kuingia ndipo uchungu ukaingia. Adamu akamwonea uchungu mke wake na mke wake akamwonea uchungu Adamu. Kwa hiyo ulipoinuka ule uchungu, wakafukuzwa eneo la neema walilokuwa wamewekwa. Tuko sawa sawa? Sasa angalia, kama uovu umeonekana kwa wakati huu ili tuuondoe, maana yake waliopewa neema wameiacha neema. Kwa hiyo wanapaswa kuirudia neema ili neema iliyowakalia wenye haki iufunike uovu ulioko juu ya nchi. Narudia, nasema hivi, ngoja nirudi hapa ili uweze kuelewa. Uweze kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Angalia Mathayo tuliyoisoma, ili swali Yesu aliliuliza, lakini wanafunzi hawakuelewa. Kwa sababu nilipoambiwa hivi, ninyi ndio mmefungulia uovu juu ya nchi ili nchi ipigwe kwa sababu mmeihukumu nchi. Nikaulizwa swali hivi, Mimi sikuja kuhukumu bali kuokoa. Akaniuliza, hili neno la kuhukumu mmelitoa kwa Mungu yupi? Sema hivi, niliulizwa hili swali katika mwendelezo wa haya. Ngoja nikuonyesha hapa. Mathayo 16 tulipopasoma, Mathayo 16 ule mstari wa 13 tulipoanzia. Mathayo 16 mstari wa 13 inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akisema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Unajua nini kwa nini Yesu aliuliza hili swali? Akaniambia hivi kwenye mstari kwamba kama Yesu hawamjui kuwa ni nani, ni ngumu watu wa nchi kumjua Yesu amekuja kufanya nini. Narudia, nasema hivi, utaona huko chini alifanya conclusion ambayo wewe utaielewa baadaye. Angalia, akawauliza watu wanasema kuwa mimi ni nani? Wakaanza kumtajia, wewe ni, wengine wanasema wewe ni nabii, wengine wanasema wewe ni manabii wa kale, wengine wanasema wewe ni Yeremia, wengine wanasema wewe ni Yohana. Okay. Kwa hiyo kama watu wanasema mimi ni nabii, hawatajua kilichonileta ulimwenguni. Akawageukia wao akawauliza hivi, akawaambia, mstari wa 15, na ninyi mwanena mimi kuwa ni nani? Ili walio wa kwake wakijua Yesu kuwa ni nani. Petro akasema, Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. 17. Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Sasa unisikilize vizuri. Kama ulimwengu hautajua kuwa Yesu ni nani kimwili, hawatajua alichokuja kukifanya Yesu. Hilo ni la kwanza. La pili, kama wamfuatao Yesu wenye haki, yani kanisa lake, kama hawatajua kuwa Yesu ni nani, kwa sababu angalia hili neno Yesu alisema hivi, Petro, damu na nyama havikukufunulia, kwa sababu kama vingekufunulia na wewe ungefanana na watu wa nchi wanavyonena kuwa mimi ni Yeremia. Kwa hiyo hawatajua Yeremia anafanya kazi gani. Ndio maana hawakumsikiliza. Nasema hivi, kitendo cha Yesu kumwambia Petro, Petro, damu na nyama havikukufunulia, bali Baba yangu aliye mbinguni. Okay. Sasa tuone Baba yake wa mbinguni alipomfunua Yesu kama nani? Alimfunua kama nani ulimwenguni? Ndio nikuonyesha hapa nilipopelekwa hapa, alafu nitakurudia kwenye Mathayo hii tunayoisoma, Yohana sura ya 3. Hili neno ni wimbo kwenye vinywa vya watu. Sasa sijajua kama unalifahamu kama nilivyolifahamu mimi leo, nilivyofundishwa na wewe. Roho wa Mungu akufundishe ndani yetu, na Roho wa Mungu alifunue ndani ya akili yako ili upate kulijua na kulielewa kama mimi nilivyolielewa. Inasema hivi, ule mstari wa 15 inasema, ili kila mtu amwaminie awe na uzima wa milele katika yeye. 16, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu Hata akamtoa mwanaye wa pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Sasa nisikilize. Wakati Yesu amemwambia Petro, damu na nyama havikukufunulia. Okay. Kama Baba amekufunulia, maana yake amekwambia mikakati nilionayo juu ya ulimwengu. Nasema hivi, ngoja nirudie tena. Kwa sababu aliyowauliza, kwani watu wa nchi wanasemaje kuwa mimi ni nani? Ni kwa sababu waliposema wewe ni Yeremia, maana damu na nyama viliwafunulia kuwa mimi ni Yeremia. Kwa hiyo hawawezi kujua mikakati niliyotumwa na Baba ulimwenguni. Akawageukia wao, akawauliza, ninyi mnajua kuwa mimi ni nani? Petro aliposema wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu aliye juu, akajibiwa, akaambiwa hivi, kwa kuwa Baba amekwambia mimi ni nani, amekwambia na mikakati aliyonipa hapa ulimwenguni. Kwa hiyo sasa turudi sasa kwenye Mathayo ili uelewe alimkabidhi nini baada ya yeye kujibu lile neno. Alafu nije nikushuhudie kile ambacho kimefunuliwa kwenye hili neno. Ule mstari wa 18 unasema, mstari wa 17, Yesu akajibu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala malango ya kuzimu hayatalishinda. 19, nami nakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni. Sasa nisikilize. Yohana inasema, bali kila amwaminie aokolewe katika yeye. Maana kwa jinsi hii Mungu alimtuma Yesu ulimwenguni ili ulimwengu uokolewe katika yeye, ili kila amwaminie awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni au hukumu ulimwengu. Tuko sawa sawa? Okay. Basi waliomjua Kristo wanajua mikakati aliyonayo sio ya kuhukumu ulimwengu. Sasa kwa kuwa aliupenda ulimwengu, ndani ya ulimwenguni kuna nchi zilizoko ndani ya ulimwengu. Tuko sawa sawa? Sawa. Halafu basi kama aliupenda ulimwengu, alizipenda na nchi zilizoko ulimwenguni. Tuko sawa sawa? Okay. Alipozipenda nchi zilizoko ulimwenguni, akawapenda na walioko ulimwenguni kwa sababu ya dhambi zao, ili asije akawahukumu. Aliniambia hivi, jambo hili lilikuja kwa Adamu. Alipokuja kwa Adamu, alikuja kwa Adamu ili Adamu ajue yeye ni nani. Adamu akashindwa kujua, akahukumiwa, akafukuzwa. Nasema hivi, Mungu alipomuona Adamu amekula tunda, ameingia kwenye anguko, Mungu akajifunua kwa Adamu kama Mwokozi.
Adamu alipokujua mikakati ya Mungu ya kujifunua na kuisikia sauti yake ya upole katikati ya dhambi, nchi ilihukumiwa na yeye akafukuzwa. Aliambiwa hivi, ardhi imelaaniwa kwa sababu yako, na yeye akafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa cheki, mara ya pili akajifunua ulimwenguni kwa mwili wa Yesu. Alipojifunua, wanadamu wakafunuliwa kwa damu na miili, wakasema huyu ni Yohana, huyu ni nabii wa kale. Akawarudia watu wake. Alipowarudia watu wake akawahoji swali, akauliza, ninyi mnasema mimi ni nani? Wakasema wewe ni Yesu. Okay. Sasa si unajua mikakati ya Yesu juu ya nchi? Ndipo nikaulizwa hivi, kama ninyi mnajua kuwa mimi ndimi Yesu na mnajua kazi ya Yesu ni ipi, kwa nini mmeihukumu nchi yenu na kuwahukumu wenye dhambi, ikiwa mimi nilijifunua kwa wenye dhambi ili niwafungue? Tunaulizwa wenye haki, sio wenye dhambi. Kwa sababu sasa angalia, akasema unaposimama kwenye madhabahu kisha kinywani mwako ukatoa neno ukasema hii nchi haifai kabisa, hii nchi imeharibika. Akasema yeye hulifuatilia lile neno lililotoka kwenye madhabahu. Sasa anaposema madhabahu hasemei huu mti, huu ubao niliosimama, anasemea moyo wako, ndiyo madhabahu. Nasema hivi, Mungu anaposema kusimama kwenye madhabahu hamaanishi hii meza. Isaya 57. Isaya 57. Ngoja nikuonyeshe. Inasema hivi, Isaya 57 ule mstari wa 15 unasema, maana yeye aliye juu, aliyetukuka, akaaye milele, ambaye jina lake ni mtakatifu, asema hivi, nakaa mimi mahali palipoinuka, palipo patakatifu, tena pamoja na yeye aliye na roho iliyotubu na kunyenyekea, ili kuzifufua roho za wanyenyekevu na kuzifufua mioyo yao waliotubu. Kwa kuwa sitashindana na watu siku zote, wala sitakuwa na hasira siku zote, maana roho ingezimia mbele zangu, na hizo nafsi nilizozifanya. 17. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga, nikamficha uso wangu, nikaona madhabahu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomiliki. Mimi nayaumba matunda ya midomo. Amani, amani, amini kwake, amani, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia Wakorinto wa pili sura ya 6 inasema hivi, sisi ni hekalu. Okay. Hakunaga hekalu bila madhabahu, si ndio? Sisi ni hekalu. Sasa madhabahu zetu ni mioyo yetu, roho zetu. Sisi ni hekalu. Ndani ya hekalu la jengo kuna madhabahu ya aina hii. Anaposema mnaposimama kwenye madhabahu na kusema nchi hii haifai kabisa, akasema hivi, unatumia ufunguo wa ufalme wa mbinguni kuihukumu nchi bila kujua na kuifunga. Haleluya. Sasa angalia, kwa kuwa neema imepungua. Sasa cheki Petro tuliyoisoma, Petro wa kwanza sura ya 4 inasema hivi, mstari wa 17, kwa sababu ghadhabu ya Mungu imefika na itaanzia kwenye nyumba ya Mungu, na ikianzia kwetu wasioitii ile Injili itakuwaje? Kwa nini ianzie kwenye nyumba yake? Inaanzia kwenye nyumba yake kwa sababu wameiacha neema. Hiyo neema imepungua juu ya watu, uchungu umeinuka. Kwa hiyo ghadhabu yake ni kuanza kuwazuilia watu wasije wakamtafuta. Wasipomtafuta waabudu miungu watachukua nafasi. Watakapochukua nafasi, uovu ulioko juu ya nchi utafunuliwa. Utakapofunuliwa uovu ulioko juu ya nchi, ghadhabu ya Mungu inakuja juu yao waijuao kweli, kwa sababu waijuao kweli wanamjua Yesu kuwa ni nani. Yesu hakutumwa kuhukumu bali kuokoa. Akasema hivi, kanisa lake atalijenga juu ya nafsi yake, maana yeye ni mwamba. Kwa hiyo kama kanisa limeingiliwa na malango ya kuzimu, maana yake kanisa limeondoka juu ya huo mwamba. Lilipoondoka likaiacha neema iliyo katika Kristo. Kwa hiyo wakaipungukia ile neema, uchungu umeinuka juu ya wale waabuduo, wanalazimisha kuabudu bila neema. Kwa hiyo Bwana anataka wairudie neema kwanza iliyowaokoa. Ile neema itakapoingia juu yao, ule uchungu utaondolewa. Utakapoondolewa uchungu, ndipo wenye dhambi mtawapenda, kwa sababu kwa jinsi hii aliwapenda wenye dhambi ili awaokoe. Mungu, nakushukuru kwa neema hii ambayo umeifunua kwa hao watu wako. Asante kwa neema hii ambayo umeiachilia. Naomba ridhaa tena ya kurudi hapa kwa ajili ya kanisa lako, ili watu wako wapate kujua kwa siku hizi chache mbili zilizobaki kwamba kitu gani kinaenda kuamuliwa tusiposimama kuitakasa nchi. Katika jina la Yesu Kristo, amen. Nitakurudia.